Safi, uko sawa sawa?
Niko sawa.
Hongera ndugu yangu.
Shukrani sana.
Pole kwa injury.
Asante sana.
Unaendeleaje?
Naendelea vizuri ila sitaweza mpaka msimu umemalizika.
Faridi, huu ulikuwa msimu gani hasa kwa upande wako?
Msimu ulikuwa mzuri kwa sababu unajua ukiwa mchezaji ili msimu uwe mzuri ni upate makombe. Na hatua tuliopiga pia kwenye mashindano ya Confederation Cup imenipa chachu ya kuona thamani yangu kama mchezaji. Kwa
Ni wakati gani mgumu hasa ambao umeupata kuanzia mwanzo wa msimu mpaka sasa hivi?
nadhani ni kipindi ambacho tunagombania hatua ya makundi. Kwenda kama kipindi kile tunatolewa kwenye CAF, tunakuja kwenye na zile mechi na Al Hilal. Ilikuwa wakati mgumu kwangu mchezaji na pia kwa timu kwa sababu unajua mchezaji unapopata pressure ya mashabiki inatakiwa uwe ukue kiakili. Sasa kama inavyokuja kwa watu wadogo, kwangu mimi ilikuwa pressure pia, lakini kwa sababu pia nimezoea mambo kama hayo, sidhani kwa Nkane ilikuwaje, lakini tukajipanga vizuri na hatimaye umeona tumefika mpaka finali, na mimi nimesaidia pia timu katika mchango huo wa kufika mpaka finali. Kwa hiyo najisikia vizuri kama mimi mchezaji.
Turudi katika ligi, ni mechi gani ngumu kwa upande wako mpaka ukarudi nyumbani ukasema leo tulikamiwa?
Nadhani mechi na Azam ile tunashinda 3. Ile ilikuwa mechi moja ngumu na ni nzuri kwa sababu mpira ulipigwa. Yaani mechi ambayo ndo naikumbuka mpaka leo. Na pia nilikuwa furaha pia mimi kufunga mechi kama ile pale mbele ya waajiri wangu wa zamani.
Haya Faridi, una kitu chochote cha kuambia mashabiki wa Young Africans kuelekea kwenye mchezo wa fainali?
Mimi naomba tu wajitokeze kwa wingi mechi ya Tanga kwa sababu tuna mpango wa kufanya kama tulivyofanya msimu uliopita.
Kila la heri ndugu yangu.
Shukrani.